Waebrania 10:12, 14. 12. Lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu. 14. Maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa. Neno hilo linatufundisha kwamba wakati tunajaribu kuzungumza na Mungu kuhusu dhambi zetu, ni muhimu kuamini na kuelewa ukweli wa kazi ya Yesu Kristo juu yetu. Tunahitaji kuwa na imani kuwa kupitia sadaka yake, dhambi zetu zimesamehewa na tumekuwa wenye haki mbele za Mungu. Tunahitaji kuweka imani yetu katika kile Mungu amefanya kwa ajili yetu kupitia Yesu na kutembea katika ukweli huu. Ni kwa njia hii ndipo tunaweza kuzungumza na Mungu kwa kumshukuru bila kuwa na hofu au kutembea katika kutokuamini. Tafsiri ya mistari hii ya Biblia ni kwamba Yesu Kristo amefanya dhabihu moja ya milele kwa ajili ya dhambi zetu. Kupitia dhabihu hiyo, sisi tumekamilishwa na kuweza kutakaswa.
Ni vyema tuamini na kuelewa kazi hii ambayo Yesu amefanya kwa ajili yetu, ili tuweze kuzungumza na Mungu kuhusu dhambi zetu na kuwa na uhakika kwamba tumesamehewa. Kwa hivyo, wakati tunazungumza na Mungu tunapaswa kuweka imani yetu katika kazi ya Yesu na kukumbuka kwamba dhambi zetu zimesamehewa na sasa tunayo haki mbele za Mungu. Tunapaswa kujua tuko ndani ya Mungu na kumpa shukrani bila hofu na kuamini kuwa tayari tumekamilishwa kupitia kazi ya Yesu. Tafsiri hii inatufundisha umuhimu wa kuamini na kuweka imani yetu katika kazi ya Yesu ili tuweze kuwa na uhakika na ushirika wa karibu na Mungu.
Ndiyo, hata baada ya kusamehewa dhambi zetu kupitia imani katika Yesu Kristo, bado tunaweza kukabiliana na madhara ya hatua mbaya ambazo tunaweza tukachukua. Hii ni kwa sababu maamuzi yetu na matendo yetu yanaweza kuathiri maisha yetu na uhusiano wetu na wengine. Tunaishi katika ulimwengu huu na tunaishi na matokeo ya maamuzi yetu. Hata hivyo, wokovu wetu umehakikishiwa kupitia imani yetu katika Yesu Kristo. Tunasamehewa na kupokea neema ya Mungu kwa njia ya Yesu, na hii haina uhusiano na madhara tunayoweza kukabiliana nayo duniani. Ingawa tunaweza kukabiliwa na matokeo ya makosa tuliyofanya, matokeo hayo hayawezi kukuondoa katika wokovu wako. Tunaweza kuendelea kuishi kwa utii na kufanya marekebisho kwa neema na nguvu ya Mungu. Ni muhimu kutambua kwamba hatuwezi kuchukua hatua mbaya na kutarajia kuwepo matokeo mema. Bado tunahitaji kujifunza kutokana na makosa yetu na kujitahidi kuishi kwa njia inayopendeza wanadamu. Wakati tunapoweka imani yetu katika Yesu na kumtegemea yeye kama Mwokozi wetu, tunaweza kuwa na uhakika wa wokovu wetu licha ya madhara ya muda mfupi yanayoweza kutokea kwa sababu ya maamuzi yetu.
Kwa kuamini katika kazi ya Yesu, tunaweza kuondoa hofu, kutokuamini na kuwa na uhakika wa msamaha wa dhambi zetu. Waibrania 10:1-3. 1 Basi Torati, kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo, kwa dhabihu zile zile wanazozitoa kila mwaka daima, haiwezi wakati wowote kuwakamilisha wakaribiao. 2 Kama ndivyo, je, dhabihu hazingekoma kutolewa? Kwa maana waabuduo wakiisha kusafishwa mara moja, wasingejiona tena kuwa na dhambi.
3. Lakini katika dhabihu hizo liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka. Mstari wa kwanza unasema kwamba Torati, sheria ya Musa, ilikuwa kivuli cha mema yatakayokuja, lakini haikuwa sura halisi ya mambo hayo. Dhabihu zilizofanywa kila mwaka hazikuweza kukamilisha wale wanaozitoa. Mstari wa pili unauliza swali, ikiwa dhabihu zingeachwa kufanywa, je, wanaojitakasa wasingejiona kuwa hawana dhambi tena? Inamaanisha kuwa dhabihu hizi hazikuweza kusafisha mwisho wa dhambi kwa wale wanaotolea.
Mstari wa tatu unasema kwamba katika dhabihu hizo kila mwaka kulikuwa na kumbukumbu ya dhambi. Dhabihu hizo zilikuwa zinawakumbusha juu ya dhambi za tena, lakini hazikuweza kuondoa dhambi kabisa. Hivyo, mafundisho haya yanatuambia kwamba dhabihu za wanyama zilizofanywa chini ya Torati hazikuweza kuondoa dhambi za watu kamwe.
Ni kwa njia ya Yesu Kristo pekee ndipo dhambi zetu zilisamehewa na kuondolewa kabisa.
Warumi 10:1-4. 1. Ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu nimwombayo Mungu ni kwa ajili yao, ili waokolewe. 2. Kwa maana nawashuhudia kwamba wana juhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. 3. Kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu na wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu. 4. Kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila aminiye ahesabiwe haki. Wokovu ni kwa wote. Mstari huu unaeleza kuwa mwanadamu hawezi kuhesabiwa haki kwa matendo ya sheria, lakini badala yake anahesabiwa haki kwa imani katika Kristo Yesu. Tunaamini katika Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani katika kazi yake ya ukombozi na sio kwa kuzingatia sheria. Hakuna mtu yeyote mwenye mwili atakayehesabiwa haki kwa kuzingatia matendo ya sheria.
Sheria haiwezi kutupatia wokovu, bali ni imani katika Kristo pekee. Kwa hakika, ni ukumbusho wenye nguvu kwa yeyote anayetaka kuwasiliana na Mungu kuhusu dhambi zake. Inasema kwamba mtu anapojaribu kumkaribia Mungu huku akitembea katika kutokuamini, anakuwa katika hali ya upofu wa kiroho. Watu kama hao wanapaswa kufanya upya akili zao na kuingia katika imani, wakikubali ukweli wa yale ambayo Mungu ametimiza kwa ajili yao kupitia dhabihu ya Yesu.
Katika kifungu hiki, inazungumza juu ya toleo la milele la Yesu, dhabihu yake ambayo ililipa deni ya dhambi zetu mara moja na milele. Kwa kujitoa mwenyewe kama dhabihu ya kimungu, yeye ameketi milele mkono wa kuume wa Mungu. Inaashiria kazi yake iliyokamilishwa, kwa kuwa kupitia toleo moja, amewakamilisha wale wanaotakaswa milele na milele. Mstari huu unatufundisha umuhimu wa imani na kuelewa umuhimu wa kazi ya Yesu juu yetu. Inatukumbusha kwamba tunapojaribu kumwendea Mungu, ni muhimu kuamini na kufahamu ukweli wa kazi ya ukombozi wa Yesu Kristo kwa ajili yetu. Kupitia ufahamu huu, tunaweza kweli kutembea katika ushindi wetu wa ajabu. Njia ya kuungana na Mungu iko katika kukumbatia ukweli huu na kuweka imani yetu katika kazi iliyokamilika ya Kristo. Ni kupitia kwake tulipata wokovu, msamaha na uzima wa milele. Na tushikilie kwa uthabiti ufunuo huu wa kina na kuendelea kujitahidi kuimarishwa katika ufahamu wetu wa neema na upendo wa Mungu. Baraka tele kwenu wapendwa, neema ya Mungu ipitayo hekima ya ulimwengu huu imewatosha. Amen.